Kwa majina mimi naitwa Haridi Bakari Abdalla, ni mkaaji wa kijiji hiki cha Seke Ididi. Kiukweli baada ya kuanza kwa mradi wa SGR manufaa kwa kweli ni mengi yameonekana. Baadhi ya wananchi wakazi vijana wa hapa ndani ya kijiji wamepata manufaa mengi makubwa, kama vile mnavyoona kuna vijana wengi wamejenga nyumba, wamejikwamua kiuchumi, wamenunua mifugo. Kwa mimi binafsi kama hapa unaona nimewekeza hapa kibanda changu hichi cha mgahawa hapa, watu wanakuja, watumishi wa SGR hapa wanakuja kupata vinywaji baridi hapa, naingiza riziki. Kwa hiyo moja ya faida katika mradi wa SGR ni kama hivi, na mambo mengi meyatu yanayoendelea ndani ya kijiji hapa mpaka leo, watu bado wanaweka wigo, wananunua viwanja, wanawekeza nyumba za kisasa.
Kabla ya ujio wa mradi huo, hali ya kimaisha katika kijiji cha Seke ilikuwaje?
Kiukweli ilikuwa kimya kuona hata watu wanavyopita pita sasa hivi hapa, yani watu sasa hivi unaweza ukakutana na watu 20, 30, 40, lakini kipindi cha nyuma kabla ya mradi ilikuwa unaangalia mtu mmoja mbali kule kilomita hata 2, 1, ilikuwa ni kimya sana kwa wastani. Lakini mradi huu umechangamsha sana na umebadilisha kijiji chetu kwa kiukweli.
Kiuchumi,
Hata kiuchumi sasa hivi hapa biashara zinaenda kwa sababu watu, mzunguko wa watu pamoja na kwamba sasa hivi wamepungua, lakini mwanzo kulikuwa na mzunguko mwingi sana wa kipesa. Fedha ilikuwa inazunguka hapa, mtu analeta mchicha, analeta nyanya zake, analeta kuku, anapata hela nzuri tu, anaenda kujikimu na anafanya maisha yake yanakuwa bora zaidi.
serikali mnaiambiaje sasa?
Sisi serikali tunaishukuru sana sana tena sana tu kwa huu mradi, pamoja na kuwa umelenga ndani ya kijiji, hata vijiji jirani vile vile wamenufaika sana. Baadhi ya vijiji vya Bugoro hapo, Mwashinongela, Mshitereja, wote walikuwa wanaleta biashara zao hapa, wanauza na kupata riziki zao za halali.
Mama Samia unamwambia nini?
Mama Samia Suluhu Hassan kiukweli sisi tunampongeza kwa kazi anazozifanya, tunaona katika taarifa za habari kila leo. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu na vile vile tuko naye pamoja.
Naitwa Maila Matias Masanja, ni mwenyekiti wa kijiji cha Seke Bugoro, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga. Mradi yani umetufanikisha sana ulipopita mradi. Kwanza watu wengi waliajiriwa, wamepata kazi, na tumeona reli, tulikuwa hatujaiona hii reli, na sasa hivi reli tumeshaiona imejengwa na imeisha kwetu hapa, imeshamalizwa kujengwa. Tunasubiri tu mwendo iendelee kutembea.
Serikali unaiambia nini?
Serikali inaniambia tunaishukuru kwanza kutufanyia mradi, maana sasa hivi mradi umetufanya tuwe wajanja na sisi angalau nitaona Mwanza, nitafika Dar es Salaam, hata Morogoro nitafika, sehemu zote hizo ambazo sijafika nitabidi na mimi nitafika mimi mwenyewe hapo.
Hali ya kiuchumi ilikuwaje kabla mradi hujaanza na baada ya mradi kuanza kwa nyinyi wakazi wa kijiji?
Vijiji hivi kwa kweli hali ya uchumi ilikuwa chini kidogo sana. Lakini kwa sasa naona nyumba za bati, sisi tulikuwa tuna nyumba za hizi za nyasi zilikuwa zinasumbua sana, lakini kwa sasa hivi wameshajenga watu, wamejenga nyumba nyingi sana za bloko. Imeonekana vizuri Bugoro. Bugoro zamani ilikuwa inasema kwamba ni mjini, ukifika kumbe ilikuwa polini. Kwa sasa inaonekana ni mjini, ukifika kidogo senta zimeshachangamka zote.
Kwa jina naitwa Maria Moses. Mimi ni mkazi wa hapa Seke Ididi. Shughuli zangu mimi ni mkulima na hii hapa sasa ya ujasiriamali. Kabla ya huu mradi tulikuwa na hali ngumu, maana hata katika kwenye kilimo tulikuwa tuna changamoto, masika yakifika unalima hela hamna, kwa hiyo kilimo kinakuwa nyuma. Pia hata familia tulikuwa tuna shida, maana hali za kama kipesa ilikuwa hamna. Lakini baada ya huu mradi tumeanza hizi kazi, tunajipatia hela ya matumizi, kwa hiyo hamna shida. Kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa hatuna hata ndoto ya kuvifanya, lakini leo hii tuna malengo mengi tu ambayo tunataka kuyafanya. Yaani tunashukuru mno kwa kuwa wameweka hapa kituo kikubwa. Kwa naishukuru serikali kwa kutuletea huu mradi. Hali yetu ya kiuchumi sasa hivi iko vizuri. Kwa ujumla iko vizuri kwa kweli, tunashukuru. Mimi nimenufaika kidogo, maana vitu vingi ambavyo nimejipatia kupitia huu mradi. Kwa mfano kama kujenga, sasa hivi najenga, japo bado sijamaliza.
ila na matumaini nitamaliza. Ila kabla ya huu mradi nilikuwa sina hata ndoto ya kujenga.
Mimi naitwa Raymond Masere Nyeye, mwenyekiti wa kijiji cha Sekeididi, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga. Mradi huu tunaipongeza serikali ya awamu ya tano iliyoanzisha mkakati huu wa mradi mkubwa, lakini pia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia kwamba iliuendeleza mradi mkubwa ambao utawanufaisha wanaseke Ididi, lakini utawanufaisha wana Kishapu, wana Shinyanga na taifa zima kwa usafiri wa kutumia reli ya kisasa kwa muda mfupi. Unasafiri kutoka hapa Seke kwenda Dar es Salaam unatumia muda mfupi kwa kusafirisha mazao ama kwa kusafiri kwa safari za kawaida. Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza mradi huu. Sasa hivi kabla mradi hujafika hapa, hali ya kiuchumi katika kijiji cha Sekeididi ilikuwa ni ya kati au ya chini. Lakini baada ya mradi huu kuanzishwa hapa ama kujengwa kempu hii ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, wananchi wa Seke wa kijiji cha Sekeididi walipata ajira ya kwamba wengine walikuwa ni vibarua, lakini wengine walijiajiri wenyewe. Kina mama walianzisha migahawa, wengine walikuwa na vinywaji kwa ajili ya kuuza vinywaji, lakini wengine kwa ajili ya kupanda nyasi kule kwenye mradi wa reli ya kisasa. Lakini pia mradi una faida zake, umewaunganisha Watanzania wengi, karibia makabila mengi sana ya Tanzania yalifika hapa, ambayo yamejenga sasa mahusiano ya kwamba mtu wa Mtwara alikuwepo hapa Seke. Matarajio yetu kwa sasa hivi wana Sekeididi, matarajio ni kwamba tuzalishe mazao kwa wingi ambayo sasa yatatufanya tufaidi sasa hii reli kwa kusafirisha mazao yetu kwenda kwenye masoko, kwenye mikoa ambayo ni mikoa ya kibiashara kama Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro na sehemu yoyote ile, hata Mwanza. Hata mifugo yetu tunaweza tukasafirisha mifugo kwa muda mfupi sana. Ng'ombe amesafirishwa kutoka Sekeididi hapa ama kwenye stesheni ya Seke kwenda Dodoma, kwenda Dar es Salaam, anafika na uzito ule ule, ni kwa muda mfupi kuliko hapo nyuma. Ng'ombe anasafirishwa kwa siku 3, hata kama alikuwa na kilo nyingi anafika ameshapunguza kilo. Kwa hiyo sasa hivi matarajio yetu tunaona kwamba tuzalishe mazao ya kilimo lakini na mazao ya mifugo.
Kwa jina naitwa Ferdinand Lubimbi Nesfoli, maarufu kwa jina la Mpogomi. Ni diwani kata hii ya Sekebugolo ndani ya wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga. Kwanza kabisa napenda kupongeza serikali kwa uthubutu wa kufanya huu mradi wa SGR, reli ya kisasa, reli ya mwendo kasi itakayobadilisha mazingira ya Kitanzania, na ni mradi wa kimkakati. Kwanza nashukuru sana kwa sababu sisi hapa station hapa Seke kuna station ya siku nyingi, lakini ilikuwa inatumika na reli ile ya zamani, lakini ilikuwa tayari ilikuwa imeshaanza kusuasua. Treni ilikuwa inapita labda mara moja kwa wiki au mara mbili. Mizigo ndio treni za mizigo zilikuwa wasiwasi, lakini kwa ujio wa hii reli ni matumaini makubwa ya wananchi. Mradi ukishakamilika tutasafirisha mizigo yetu kwa urahisi zaidi na tutasafiri kwa urahisi zaidi. Pia mradi umetufaidisha kwa kutujengea stesheni. Ipo stesheni hapa na stesheni nzuri ya kisasa ambayo najua kwamba itafanya kazi vizuri zaidi. Kwa ujumla mradi huu una taswira nzuri na umeleta picha nzuri. Si hilo tu, ni pamoja baada ya kuanza huu mradi, ajira nyingi wananchi hapa wameajiriwa kwa wingi sana, na wamekuja watu sehemu mbalimbali hapa Seke. Wakati wa mradi bado ndio unaanza, watu wamejaa sana hapa kwa ajili ya ajira, na wengi wameajiriwa na wengi wamefaidika na hii ajira. Kwa hiyo hali ya mradi tumeipokea ni nzuri na imeleta faida. Ni matumaini ya kwamba huu mradi una tija nzuri zaidi hata kwa baadaye utakapoanza.
Naitwa Engineer Christopher Kalisti, ni meneja wa mradi wa SGR Lot 5 ambapo inaanzia Isaka mpaka Mwanza, Kilomita 341 ikiwa ni kilomita 249 ni njia kuu na kilomita 92 ni njia za kupishanisha. Kulingana na kazi za ujenzi huwa kunakuwa kuna kazi tofauti tofauti. Kuna wataalamu labda tuseme kujenga tuta, kuna maopereta wale wa kuendesha hizo mashine, kuna vijana wale wa kusaidia hapa na pale. Ikisha hiyo kazi kuna kundi lingine linaingia. Kwa ujumla mpaka sasa hivi zaidi ya wafanyakazi 13,000 wameshashiriki kwenye huu mradi na bado wataendelea kuingia katika awamu tofauti tofauti kulingana na aina ya kazi ambazo zilizopo. Nimesema kwamba walianza wa kujenga tuta, sasa hivi tuta limefika 80%. Sasa hivi kuna kazi za kujenga stations, ina maana kuna mafundi rangi watahitajika, kuna mafundi labda wa kufunga aluminium na kadhalika watahitajika. Kwa hiyo utaona kwamba ule mzunguko wa ajira kwa hiki kipindi cha ujenzi bado upo mpaka mradi unavokamilika. Hiki kipande cha Isaka Mwanza tutakuwa na vituo vya abiria pale Isaka penyewe ambapo kitakuwa kinahudumia kwa maana ile Isaka mjini na vile vile watu ambao wanaenda hata nchi jirani. Kwa hiyo ni kituo kikubwa. Alafu ukitoka Isaka kutakuwa kuna kituo kingine kidogo ambacho kitajengwa eneo la Luhumbo. Hicho kwa ajili ya kuhudumia pale katika ule mji mdogo wa Luhumbo. Ukitoka Luhumbo unakuja sasa Shinyanga mjini. Shinyanga mjini kutakuwa kuna station ya mkoa ambayo itakuwa sasa ina muonekano fulani kama wa almas kutokana na usanifu wake. Ina maana inabeba yale maudhui ya mkoa wa Shinyanga kimuonekano vile vile, na itakuwa na maeneo kwa ajili ya biashara kama nilivyosema awali, na maeneo kwa ajili ya kuhudumia abiria. Ukitoka Shinyanga utakuja hapa Seke, kuna station ndogo kwa ajili ya kuhudumia wakazi wa ile eneo la Seke. Seke bado ni ndani ya mkoa wa Shinyanga. Ukitoka Seke unaingia mkoa wa Simiyu, na eneo la Malampaka kutakuwa kuna station kubwa ambayo itakuwa ni station ya mkoa kwa ajili ya kuhudumia huo mkoa na mikoa ambayo iko nyuma ya mkoa wa Simiyu. Eneo ambapo station imekaa kuna barabara ambayo imeunganisha vile mikoa ambayo ipo nyuma ya Simiyu, kwa maana mikoa ya Singida, mikoa ya Mara na kadhalika. Kwa hiyo imewekwa kimkakati kuhakikisha kwamba inatoa huduma katika mapana hayo. Ukitoka Simiyu kuna station nyingine itakuwa ndani ya Malya. Malya ni mkoa wa Mwanza, ni mji mdogo, kwa hiyo station itakuwa ni station ya hilo eneo. Alafu ukitoka hapo kuna Kwimba, na hapo tena ni ndani ya mkoa wa Mwanza, itakuwa ni station ndogo. Pale Fela tutakuwa na station ya abiria, tutakuwa na karakana kwa ajili ya tutakuwa na karakana kwa ajili ya kuhudumia treni ambazo zitakuwa zinafanya kazi kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza. Tutakuwa na station ya mizigo, tutakuwa na kituo kwa ajili ya kuunganishia treni, tunaita marshalling yard. Treni ni muunganiko wa magari. Sasa ili kutengeneza treni, maana unaunganisha mabewa mengi mengi, ndio inakuwa treni ndefu. Kwa hiyo pale hiyo marshalling yard ni sehemu ambayo sasa kwa sababu ni karibu na Mwanza mjini, alafu ni karibu na barabara ambayo inatoka Kisesa kuelekea Busisi, ni sehemu ambapo sasa wadau mbalimbali wataleta ile mizigo na itakuwa inaunganishwa kwenye mabewa yanaunganishwa ili kuelekea katika mikoa mbalimbali. Vile vile mizigo ikitoka Dar es Salaam, tunatarajia baadhi ya mizigo itashukia pale kwa ajili ya kuelekea mikoa mbalimbali. Kutoka Fela tunaingia sasa Mwanza mjini ambapo kutakuwa na station kubwa ambayo itakuwa ni Mwanza Central Station. Hiyo ni station kubwa kidogo kuliko zote katika hii lot 5. Itakuwa ina maeneo kwa ajili ya biashara na maeneo kwa ajili ya uendeshaji wa treni. Kwa hiyo jumla ya station za abiria ziko 10.